Na makamu wake wa rais wamepita kwa kishindo kwenye uchaguzi wa kwa kura za ndio tu, ambapo uchaguzi mpaka usiku jana niona timu ya PMTV ikiendelea kuripoti kutoka pale Superdome Masaki, ambapo taarifa inasema wajumbe wa mkutano mkuu wa klabu ya Yanga wamemthibitisha rasmi Engineer Hersi Said kuwa rais wa klabu ya Yanga kwa kipindi kingine cha miaka 4 kwa kauli ya ndio. Kwa kutumia vifungu vya katiba ya Yanga ibara ya 23 kifungu cha 3 na 24 kifungu cha kwanza, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Yanga huyu ni nani huyu? Malangwe Mchungahela
Mchungahela, Jecha au Chebukati.
Amemtangaza rasmi Engineer Hersi Said kuwa rais wa klabu ya Yanga. Upesi, Engineer Hersi na Arafat wamestahili kurejea madarakani tena katika muhula mwingine wa uongozi Sistini?
Kwa 100% wamestahili, kwa sababu ukiangalia wakati wanaingia walitaja vipaumbele vinne, ambapo viwili kati ya hivyo ni vya muda mrefu na viwili kati ya hivyo ni vya muda mfupi ambavyo vimefanyika kwa zaidi ya 85%. Ukiangalia cha kwanza kwenye vya muda mrefu nafikiri vilikuwa viwili, kimoja kinaelekea mwishoni, kimoja kinakaribia kuanza. Alisema kuanzisha mchakato wa ujenzi wa uwanja Kaunda, kuanzisha na maana mchakato hilo neno kuanzisha tayari mchakato umeshaanza. Hiyo ni long term plan ambayo tayari tushaanza kuona kuanzisha kwake, si ndio? Na wameshaonyesha mchakato kuanzia namna walivyopata hati ile eneo na kwenda mbele, tumeshaona wameingia udhamini na mtu ambaye atachukua hiyo tenda, lakini pia wameshampata mwekezaji kwa ajili ya huo uwanja ambaye ni GSM. Nafikiri hilo tiki. La pili kwenye muda mrefu ilikuwa ni mchakato wa mabadiliko unakaribia 80% kwa sababu tumetoka kuelezea muda mfupi uliopita tukifananisha na ule wa Simba. Mchakato wa mabadiliko wa timu yao umebakisha sehemu ndogo sana, hiyo transformation. Hivyo ni vya muda mrefu, lakini vya muda mfupi ni yale makombe tunayoona ambapo yeye kayatem kwenye vitu viwili. Kwanza kutengeneza timu shindani, timu shindani imetoka kuonekana, imefanya historia ya kufika group stage mara tatu, kitu ambacho hakiwepo kwenye historia yao ya Champions League, lakini imefika finali ya Confederation Cup. Lakini ndani imekusanya makombe yote, haijawahi kuonekana mtaa mwingine wowote kwa miaka 5. Kwenye timu shindani 100% unampa tiki. Unarudi kwenye kitu kingine ni kuimarisha uchumi wa klabu. Angalia namna logo ya Yanga inavyotafuta wadhamini, si ndio? Angalia mapato ya mlangoni, sijui. Yaani kila kitu kwenye yale ambayo aliyataja, kati ya hayo manne, hayo mawili ya long term plan na short term plans, tiki anastahili kuendelea kuwa rais wa klabu ya Yanga na wananchi wamefanya chaguo sahihi kwa maoni yangu mimi binafsi.
Naam, asante Sistinho Martin kwa mchango huo. Kwako Raymond, nataka wewe uelezee katika upande wa mfano wa ubingwa wa kwanza wa Young Africans baada ya ule mtiririko wa Simba Sports Club kufuliza, walivyorejea nao katika utawala, moja kati ya paredi ilikuwa ni kubwa na ya kushangaza ilikuwa ni ile ya ubingwa wa kwanza na ya pili nafikiri katika huu mfululizo mimi. Ni moja kati sana sana wa kwanza, hata picha zile yani kama ndo ilikuwa paredi ya kwanza ambayo ilionyesha ukubwa, ubunifu wa kipekee, kwa sababu paredi ya mwisho Simba walituletea kikenta fulani hivi wakawa wanapita mtaani pale. Yanga wakaja na ile mabadiliko fulani ya kushangilia ubingwa na picha zile zikasambaa, watu ndo wakajua Tanzania, kumbe soka Tanzania wana mashabiki hivi na nini, kuna klabu zina nguvu hivi. Kadri siku zinavyoenda, mashabiki kama hawashtuki sana swala la paredi tena za ubingwa. Maana yangu nini? Kwamba ubingwa wa ligi kuu huu kwa Yanga tena limekuwa sio jambo ambalo la kujivunia sana, ni la kujivunia kwa sababu tu asishinde huyo, lakini si la kujivunia kama ni kitu ambacho tunakingoja. Kuna muda hapa Yanga ikaanza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ikiwemo kufuzu kwa mara ya kwanza kwenda hatua ya makundi kwa takriban baada ya miaka 25, kitu kama hicho, hatua fulani hivi kufika fainali ya kombe la shirikisho, yalikuwa ni mafanikio makubwa.
Makundi, robo.
Sasa nataka nayo nipo kwa ufupi, ni kipi ambacho sasa Engineer Hersi atakifanya katika awamu hii ambayo amepewa tena, itabaki kama alama ambayo kwa hapa kwanza alipofika Amefanyia ni makubwa ya kukumbukwa kwa Yanga, ikiwemo namna ya uendeshaji wa klabu hiyo, sajili walizofanya na mengine makubwa. Ni nini kingine akifanye katika terms hizo za ukubwa wa Afrika kwa upande wa Yanga? Lakini pia kuna swala la ujenzi, mfano wa uwanja, klabu hizi kubwa za hapa Kariakoo hazina uwanja. Kipi wakifanye kwa miaka hii minne mingine, huenda kikawa legacy kubwa kwake kwamba Engineer Hersi Said alikuwa rais wa klabu ya Yanga na kuna haya ameacha, watayakumbuka na kuyakumbuka.
Well, so far nafikiri kwanza wapo kwenye right track. Kama Sistinho alivyoweza kugusia, wapo kwenye mchakato sahihi kwenda kutafuta ama kuboresha klabu ya Young Africans kama ambavyo waliweza kuahidi wakati wanachaguliwa kwa mara ya kwanza. Lakini nitakukumbusha tu kitu kimoja, Meki. Moja kati ya timu kubwa na zenye mafanikio makubwa sana barani Afrika ni National Al Ahly. Lakini National hana uwanja. National ule uwanja wanaotumia ni uwanja wa jeshi. Wanakodi. Lakini kwa nini nakumbuka kwamba ndio timu ambayo ni timu kubwa sana barani Afrika? Kwa sababu ina win silverware na hasa kwenye michuano hii mikubwa ambayo inahusisha almost kila mataifa yote ya Afrika kwenye klabu za klabu bingwa. Sasa ni kitu gani ambacho Engineer Hersi anatakiwa kukifanya? Kwanza kuhakikisha sasa hivi kama ulivyoweza kuzungumza, sasa hivi Young Africans kuchukua ligi sio story. Inatakiwa pia kwenye michuano ya klabu bingwa pia sijui kuenda makundi sio story. Kwenda robo isiwe story tena. Nafikiri wanatakiwa sasa hizi kwanza kwenda deep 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 kwenye michuano hii, either kucheza nusu finali, kucheza finali na pengine hata kutoa ubingwa huo, kwa sababu so far tumetoka kuzungumza hapo, Young Africans jana ametoka kutaja kwamba bajeti ya usajili ni more than 8 billion ambayo inatumika msimu huu kwenda kufanya usajili wa klabu ya Young Africans. Kwa unaweza kuona ni investment ambayo unategemea sasa iwe na team competitive kwenda kushindania michuano hii ya klabu bingwa ambayo itaenda kushiriki. Sio lazima ichukue, lakini inatakiwa kuwa competitive kwa sababu tayari investment imeanza kuwa kubwa. Wakati wanaingia sidhani kama kunaweza kufika bilioni 4 hela bilioni 8 hela usajili ndani ya klabu ya Young Africans, lakini wao wamewekeza kwa sababu wanaamini wanastahili kwenda zaidi katika michuano mikubwa, lakini pia hata kwenye ligi hapa ndani of course msimu uliopita kwa vizuri. Kwa nafikiri kitu ambacho wanatakiwa kufanya ili wakumbukwe vizuri ni kuhakikisha wanaweka jina lao vizuri kwenye ramani ya mpira wa barani Afrika. Kiwanja of course, kiwanja ni kitu kizuri sana, lakini kiwanja peke yake hakiwezi kukufanya wewe utambulike kama klabu kubwa barani Afrika. Nimetoa mfano wa Al Ahly.
Naam. Na umeweka uzuri. Basi tuhitimishe na hili ambapo Engineer Hersi Said yeye amefunguka pia kuhusu ligi ya msimu uliopita. Anasema tulikuwa tunaomba mechi iishe tu, ni moja kati ya kauli ambayo ilinukuliwa kwamba kuna namna wao wenyewe wanakiri kwamba klabu hiyo ilitetereka. Hebu tumsikie kwanza Engineer Hersi kisha tutahitimisha na maelezo yake hapa.
Lakini kabla sijafunga, kiachilia mbali under 13 ya watoto wetu, under 17 ambayo umeiona na under 20 ambayo imefikia hatua ya fainali. Msimu huu kwangu nauona ulikuwa msimu mgumu kuliko misimu yote iliyopita. Kumekuwa kuna changamoto nyingi za kimpira. Mimi naamini kuna changamoto ambazo saa nyingine zinakuwa nje ya uwanja, tumeweza kukabiliana nazo, lakini changamoto inapokuja uwanjani tunapata ugumu wa kuona msimu kuwa mgumu. Na msimu huu tumepata changamoto nyingi ndani ya uwanja. Moja, sajili ambazo tumezifanya hazijatupa thamani ile ambayo tunastahili. La pili, tumepata majeraha ya wachezaji wetu muhimu na kuwakosa kwa kipindi kirefu cha msimu. Mwaka huu hatutaki yale yaliyotukuta mwaka jana. Tumefanya usajili kama tulivyofanya ambao mmeuona, kuwapa watoto wa Kitanzania wa kwetu nafasi ya kuitumikia klabu ya Young Africans, lakini pia kwenda kuchagua wachezaji bora wanaotoka kwenye mataifa yao watakaotupa matokeo. Niwaambie binafsi yangu, sijawahi kuwa na msimu ambao nilikuwa sifurahii kuzitazama mechi za Yanga kama msimu uliopita, na naamini Yanga wengi mmepitia hiyo hali. Nasema msimu huu yaliyopita basi, hatutajirudia tena. Nataka twende viwanjani tukisupport timu yetu, na wakati tunafanya hivyo, wale watoto uwanjani pale Na wachezaji bora tuliowasajili watupe kile ambacho Young Africans imekizoea. Sisi tumezoea mpira raba. Mwenyekiti wangu Alex Mgongolwa anafahamu utamu wa burudani ya Yanga. Nafikiri miaka miwili iliyopita tulikuwa tunatamani mpira usiishe, refari akionyesha bango la dakika 5 za ziada watu wanakasirika kwamba tukitoka hapa tutakwenda wapi. Lakini msimu uliopita tulikuwa tunatamani mpira uishe, si ndivyo? Hatuwezi kukwepa ukweli kama tunataka kuhudumia jambo. Hatukuwa tuna msimu mzuri uliopita, na naamini panapo majaliwa msimu huu tutarudisha furaha na burudani tulioizoea wanayanga.
Naam, tumerejea tena, tumemsikia hapo Engineer Hersi Said, ambapo kwa haraka haraka tu kumnukuu amesema miaka kama miwili iliyopita mwamuzi alikuwa akiongeza dakika 5, tunakasirika, tunatamani aongeze nyingine zaidi, lakini msimu uliopita tulikuwa tunatamani mpira uishe, hatuwezi kukwepa ukweli huu. Anasema sajili ambazo tumezifanya muda huu tutasahau yale ya mwaka jana, hayawezi kujirudia, mpaka watoto wadogo wataifurahia timu itakavyokuwa inacheza. Haki watoto wale wadogo watakuwa wanasema hii timu tunayo. Sasa hiyo timu sijui itakuwa inacheza vipi. Sasa kwa ufupi Sistinho, nafikiri Yanga imefanyia kazi maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto kwenye msimu uliopita. Kwa hizo changamoto ambazo walikuwa wanasema walikuwa wanatamani wakati mwingine mpaka mpira uishe, maanake kuna sehemu zilikuwa zina mapungufu. Je, kwa sajili ambazo wamezifanya kuna sehemu unaona changamoto zinazibwa kwa upande wa klabu ya Yanga na itakuwa bora zaidi ya msimu uliopita?
Kwenye hii misimu miwili iliyopita hawakuwa wamefanya usajili mbaya. Ni usajili haukuendana na mahitaji yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiangalia unaona wamehilhil yale maeneo au yale mashimo ambayo yapo. Sasa kusajili ni kitu kimoja. Ule usajili pia kuheal yale matatizo ni kitu kingine. Kwa hiyo nafikiri ni tuone sasa wamesajili nini, kwa sababu wengi wao sisi hatuoni wanacheza kwenye ligi zipi. Mtu katoka ligi ya Saudia, sijui katoka ligi Ufaransa, sijui Komoro. Kwa hiyo ambayo tunamjua labda kidogo mtu anayetoka ligi ya Zambia. Nafikiri tuone then ndo tunaweza tukajaji, lakini as it stand kama miwili ile ya mwanzo wakati anaingia alifanikiwa sana. Miwili baada ya pale akafeli kwa namna yeye alivyotafsiri. Basi hata sasa hivi bado chochote kinaweza kutokea, kufaulu au kufeli kwa hizo sajili zake.
Naam. Kwako Raymond, nikirudisha kumbukumbu kidogo nyuma, wakati kabla hajaondoka Faisal Salum pale Yanga, huenda ilikuwa ni moja kati ya namba 6 bora pia katika kikosi cha Yanga kwa misimu ya hivi karibuni. Wakati ameondoka ikatengenezwa kama yani wewe umeondoka tutamleta mtu bora, na moja kati ya sajili ambayo ilikuwa ilitengenezewa special ni namba 6. Namba 6 iliyokuja kutambulishwa, akatambulishwa Skudu, ambaye ilionekana kama imelazimishiwa, yani ile jezi na namba 6 ilionekana kama ilikuwa ni ya mtu mwingine, kwa sababu huyu alikuwa hakucheza hata hiyo namba 6, lakini akapewa na, yani ilionekana kama kulikuwa kuna usajili unatafutwa namba 6 ambayo itakuwa bora kama Babu Faisal alikuwa pale klabuni, wakampa Skudu kwa sababu kama walimuona tumtengeneze huyu ndio iwe kama tumemleta mtu, lakini naye hakuja kuonyesha hata kile, hata kwenye namba ambayo alienda kucheza bado hakudeliver kiwango kile ambacho namna ambavyo iliimbwa ile namba 6. Sehemu ambayo ikaja kuweka level sawa na kama kila kitu ikawa sawa Yanga ni kwa Khalid Aucho. Yanga imempoteza tena kwa kile ambacho kilidaiwa kwamba contract kidogo walikuwa wanatofautiana kwenye terms zao, mwingine anataka miaka hiyo, mwingine anapunguza. Sajili yao ya sasa ambao nao pia ilisubiriwa kama utambulisho mkubwa ilikuwa ni ya Fred Ngoma, wamemtambulisha kama namba 6 wa klabu hiyo. Na kuna tetesi pia ile kauli waliosema tajiri amesikia yule ambaye mlikuwa mna nini, kuna usajili huenda ukaja pia. Kwanza kwa huyo ambao ameshakuwa confirmed amesajili Fred Ngoma, unaona inakuja kuweka kidogo nguvu kwa lile pengo ambalo bado lilikuwa likionekana kama limepelea la Khalid Aucho kuondoka klabuni hapo.
Well, nafikiri kwanza kumfanisha Khalid Aucho na Ngoma Tayari hapo unaanza kumtengenezea pressure mchezaji ambayo pengine sio ya lazima sana, japokuwa ni vizuri kusema kwamba hapa tuliwahi kuwa na mtu ambaye anaweza alikuwa anafanya kazi yake kwa usahihi mkubwa.
Ndio.
Tumwache Ngoma awe Ngoma, tumwache Khalid Aucho awe Khalid Aucho. Lakini hii haiondoi kwamba klabu ya Young Africans imekuwa ikistruggle sana kupata mtu ambaye anacheza kwenye eneo lile la chini kwa ufanisi mkubwa. Na ndio maana unaweza kuona wamekuwa wakihangaika kwenye hii misimu tangia ameondoka Khalid, wamehangaika sana kuleta watu. Alikuja Balakonte pale, kuna muda wakamchukua Dumbia kwa mkopo, kuna muda Juko Gabu akazima pale, kuna muda akawekwa pale. Kwa unaweza kuona ni kiasi gani amekuwa akijaribu kufanya quick fixing ya lile eneo, lakini bado imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo na hata wachezaji ambao walisajiliwa kabla ya kumtaja huyu Fred Ngoma, walikotoka walikuwa wanaonekana ni wachezaji wazuri. Balakonte alikuwa anahitajika hata na klabu ya Simba na kuna klabu zingine kutoka huko Tunisia pia zilikuwa zinamhitaji. Kwa hiyo usajili meki mpaka unasajiliwa na klabu kwa asilimia kubwa, klabu inakuwa imevutiwa na kile ambacho wewe umekifanya kwenye timu ambayo umetoka kwa asilimia kubwa. Lakini kukichukua kile ambacho ulikifanya kule na kukipesi kwenye timu nyingine, kwenye nchi nyingine, kwenye mazingira mengine, ndo utofauti unapokuja kuanzia hapo. Inawezekana ukaclick ama usiclick, lakini hii haimaanishi kwamba waliosajiliwa hapo nyuma walikuwa wabaya, ama kama Fred hatu click atakuwa ni mchezaji mbaya, lakini kuna ile tu mchezaji ametoka huko amekuja hapa ameshindwa kuclick, lakini quality yake pengine akiondoka pale akienda sehemu nyingine, quality tunaweza kuenda kuiona. Chama ameondoka hapa kaenda nje kaonekana mtu wa kawaida. Chama karudi Bongo anauasha. Kwa unaweza kuona yani kwenye sajili ni gambling, ni kamari. Yani unafanya kamari. Unaweza ukaleta mchezaji ambaye ni bora sana akashindwa kuclick. Lakini yule ambaye ulikuwa unamchukulia kawaida ndio akawa mtu ambaye mtamuimba na kuendelea kumshangilia kila siku.
Naam, mimi nimefikia tamati hapo kwa upande wangu. Kama labda unataka na yeye Sistinho uongoze kipindi, endelea.
Mkutano wa dharura umeisha.
Lakini kwangu mimi
Au wewe peji za ofisi unazo uposti kwamba utaendelea na kipindi chako kuanzia sasa hivi.
Utaendelea na kipindi kwa sababu yani mimi inanishangaza kwamba ule mkutano wa jana hata idara ya nani habari hawakuwa na hiyo habari.
Ya habari.
Alafu pia nao waliokuwa kule Bunju waliogopa kwamba tukiwasanua huku mchongo unaweza ukaharibika. Ngoja huku tu.
Inasemekana waliokuwa Bunju walikuwa na habari, lakini huku mkubwa alikuwa hawezi akaposti kwa sababu yani kwenye wale ambao wana nguvu wameshika na kwenye haya maeneo peji.
Wameshika peji zile.
Sababu pale ndio ambapo utawapata wakubwa wengi. Kwa sababu kwanza angalia tu taarifa imetoka wapi.
Kwa hiyo ni moja yani imetokea tokea tu.
Top
Basi bila shaka sisi tumefikia tamati ya Sports Gear leo tarehe 3 mwezi wa 8 2026. Tunashukuru kwa uliokuwa nasi, tunashukuru PMBet pia kupitia pmbet.co.tz. Endelea kubashiri zaidi, lakini pia kucheza michezo ya kasino, gari nyingi zinaendelea kutoka zaidi kwa ajili yako. Kesho tena kwenye Sports Gear, lakini baada ya hapa kuna vitu vingine vingi vinafuata kwenye peji zetu na kwenye YouTube ya PMTV Tanzania. Asante.